Tumeiona hii video ikisambaa mitandaoni hivi karibuni kuhusiana na Dora pamoja na Hamisi ambao walikuwa wakimpatia tuzo mchekeshaji Asma ambaye alishinda tuzo kwenye lile tukio lililotolewa tuzo za wachekeshaji siku ya Jumamosi ile iliyopita pale The Dome Masaki. Sasa ikaonekana kama Asma alivyopanda kama aliwadharau, aliwaangalia vibaya, kwa mujibu wa watu mitandaoni wanadai hivyo, na wengine ni kutokana na vile Asma alipita kwenye video bila kuwashika mkono na nini, alichukua tu tuzo akaenda akazungumza, alafu akaondoka. So ikafanya watu wakaona mbona kama amewadharau wenzake na nini, yani nini kilitokea? So tumempata Dora ambaye alikuwa ni miongoni mwa waliomkabidhi, alikuwa yeye na Hamisi. So Dora anaelezea vizuri zaidi walizungumza nini, ni kweli walidharauliwa yeye na Hamisi ama nini kilitokea, na aliwaambia nini Asma, kwa sababu ilionekana anaongea. Huyu hapa ni Dora.
Hapana, watu walikuza mambo kwa sababu kwanza mimi niliongea naye pale, nikamuuliza what's wrong, akasema nimechelewa kuvaa, nimepanda jukwaani, kwa sababu alikuwa na nguo yake nzuri sana ya Samia suit, kama mlimuona kaposti Instagram.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ashavaa, hakutegemea kama angepanda jukwaani na nguo ile ya kuigizia, kwa sababu ile gauni ilikuwa anaigizia, haikuwa ni gauni ambayo aliivaa toka mwanzo.
Oh.
Kwa hiyo ilibidi achukue tuzo vile, kwa sababu alishtukizwa. Kwa hiyo akaja na ile panic. Tatizo tulikuwa sisi tunapenda vitu vyote vikae proper kifupi.
Okay.
Kwa hiyo akaja nikamuuliza what's wrong, kwa sawa, akasema kuna nguo nitakuivaa kwenye kuchukua tuzo kwa heshima ya mama, lakini siivaa. Kwa hiyo nikamwambia lakini kuwa na amani, it's okay. Ndio nikaongea naye, lakini it's okay, hamna kitu kilichotokea, hakuna attitude aliyotupa na wala hakuna kitu kibaya kimetokea jukwaani. Ni watu labda wanavyotafsiri tofauti na sisi ambavyo tulikuwa jukwaani.
Na hayo yote mliyozungumza pale, yani baada ya kuchukua ile tuzo, ama mliongea hivi video ilivyokuwa ina trendi?
Pale pale, kwa sababu kitu kimoja, kwa mtu anayejua anajua mimi napenda na care sana kuhusu watu. Na ile ilikuwa ni tuzo kubwa kwake, na nilipoona uso wake nikamuuliza are you okay? Akaniambia I'm okay, nimefurahia tuzo but nguo unataka kuvaa, ndo akanielezea kwamba nitaka kuvaa Samia suit na nini. Nimeshtukizwa, nimekuja na nguo ambayo nasimama nayo jukwaani, kuigiza nayo jukwaani, kwa sababu aliigiza jukwaani siku ile kama unakumbuka.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo yeah, tuliongea chap chap kidogo hapo, nikamwambia it's okay. Basi hamna kitu kibaya wala hajatumiali.
Ah, okay, sawa. Kwa kumaliza, leo ni birthday ya Lamata, una neno gani kwake?
Nampenda sana na maneno yangu hayawezi kuelezea upendo wangu kwake.
Okay.
Natamani ningekuwa bilionea, ningemhonga magari leo, ningempa nyumba ya kifahari, ningempa vitu vingi sana vya gharama kuonyesha kama nampenda, lakini vyote hivyo haviwezi kumata kwa sababu anavyofanya kwenye maisha yangu ni vingi na vikubwa sana. Nafasi anayoifanya, nafasi anayonipa ni kubwa mno. Ana play part nzuri sana kama mama, kama bosi wangu, kama manager. Kwa hiyo mimi nampenda, namwombea heri, namwombea kila la heri kwenye kila kitu anachokifanya, asije akapungukiwa hata siku moja. Mambo yote anayoyagusa basi akawe baraka, aendelee kumtegemea Mungu, kwa sababu Lamata ni mtu anayesali sana.
Ndio.
Anasali sana, anafanya kazi sana. Kwa hiyo Mungu amuone, ambariki, amkuzie kila kitu anachokiwaza, kila anachokigusa basi kikawe baraka kwenye maisha yake.
Alikupa zawadi ya gari. Ni gari gani ile?
Kwa nini tuangalie Instagram video, uone kama ile ni ndinga. Ndinga la nusu.
Na alikupa anakukata kwenye malipo yake ama amekupa tu kwa kupa yani?
Mimi nachekaga tu mwanangu, sikati wala nini. Lamata akupi kitu ili achukue tena, akupi kitu achukue, yani kamaliza afu kasasahau, yani anabidi na mambo yake mengine.
Okay, na kadi unayo na jina lako, safi sana.
Kila kitu yani hapo nakueleza.
Una drive mwenyewe ama bado sasa hivi una dereva?
Niko shule kwa sababu kitu kilikuwa cha ghafla, kwa hiyo niko shule bado najifunza, lakini bado pia na dereva wangu.